Amejitunza na amekaa kaa, ghafla akaanza kusikia kichefuchefu. Na alikuwa ameshaposa, ana mchumba wake. Mchumba wake mcheki, mbona tema tema mate wewe? Sasa hata mimi sijui. Twende nikakupime. Wakaenda hospitali kwenda kupima mimba, akasema anakuacha. Baadaye ndo akatokea siwofu kuchukua. Maana mimba alionayo, ana mimba ya wokovu, ana mimba ya uhuru. Yaani kuna watu ambao watakiwa wawe huru. Kwa hiyo amebeba mimba ya uhuru wa wengine, amebeba mimba za wengine kuvuka. Ndio maana naamuru kwa jina la Yesu usiku wa leo na mchana wa leo na siku zijazo, Roho Mtakatifu aanze kutungisha mimba ndani yako na uanze kuzaa kwa jina la Yesu, na shetani hata haribu hiyo kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutungisha mimba na vitu baadaye vikazaliwa. Unapoanza kuomba ndio mahusiano hayo na Roho Mtakatifu yanaanzia hapo. Kama uombi, ina maana hiyo mimba unaipateje? Usome neno la Mungu, hiyo mimba unaipateje? Hakuna muujiza wa mwanamke kupata mimba wakati hana mwanaume. Hicho kitu hakipo. Kuna vitu ukianza kuvifanya, maana yake hayo mahusiano mnayoanza, mahusiano ya kumtolea Mungu, mahusiano ya kwenda kanisani, mahusiano ya kuomba, maana kuna mtoto anatafutwa hapo, kuna mtoto nyumba anatafutwa hapo, kuna mtoto gari anatafutwa hapo, kuna mtoto biashara anatafutwa hapo. Unapoanza na wewe rika pashondo robo, kanisani mkesha upo, Jumapili upo, Jumanne upo, Alhamisi upo, yani haukauki nyumbani kwa Bwana. Wewe ni mtu wa kuomba, pakitakiwa kutoa unatoa. Ina maana kuna mimba inatafutwa, kuna mtoto anatafutwa, na mimi natangaza mtoto yule azaliwe kwa jina la Yesu, mtoto yule atokeze kwa jina la Yesu, mtoto yule aje. Haleluya. Maandiko yasema malaika akamtokea mke wa Manoa akamwambia, tazama wewe ni tasa. Ina maana mwanamke huyu alikuwa anasubiri neno, lile neno ndilo ambalo lilileta mimba ndani ya tumbo lake. Liko neno likija, na ndio maana Mariamu alikuwa amekaa hajui kinachoendelea, lakini malaika Gabrieli akamtokea, alikuja kumpa mimba. Nasema Gabrieli atokee, nasema Gabrieli atokee, neno la Bwana litokee, baraka za Mungu zitokee kwa jina la Yesu. Neno la Bwana limekujia mchana wa leo. Kuna mtu amekusudiwa atunge mimba hapa. Hujanielewa. Kuna mtu anatunga mimba hapa, unaondoka na ujauzito wako. Maandiko yanasema Hana alikwenda Shilo, akatulia, akaomboleza. Maandiko yanasema wakati anaomboleza, wakati analia kwa uchungu, analia kwa uchungu, analia kwa uchungu, ameweka nadhiri yake, akamwambia Mungu, ukinipa mtoto mwanaume nitamtoa. Haitoshi tu kusema hayo maneno, lakini maandiko yanasema akapita kuhani Eli. Alipopita kuhani Eli akamwambia, we mwanamke, imekuwaje? Mbona umekuwa mlevi? Utakaa na ulevi mpaka lini? Tupilie ulevi wako. Mwanamke akasema, hapana, mimi sio mlevi. Tazama mjakazi wako ameimimina roho yake mbele za Bwana. Maandiko yanasema ndipo kuhani akasema, Bwana akupe haja ya moyo wako. Oh, aliposema kitu kikatunga kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kuna mbegu ya kiume na mbegu ya kike zikakutana, alafu mimba ikaanza kutokea. Kuna vitu lazima vipate neno la Bwana ili vizaliwe. Una bidii sawa, unatoa sawa, unafanya vizuri sawa, lakini liko neno la Bwana mchana wa leo limekuja kutungisha mimba. Na ndiyo maana Isaya anasema kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni ikainyeshia ardhi, ardhi inazalishwa. Liko neno la Bwana mchana wa leo liende kuzalisha ile biashara, lizalisha ile kampuni, lizalisha ile biashara. Nasema anza kubeba mimba kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema ulituma neno lake waponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Nasema liko neno ukilipata linatunga mimba ya wewe kutoka kwenye kuaibika. Haleluya. Kuna mimba nyingine ukitunga sio kwamba unapata gari, lakini unakuwa huru mbali na kuonewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tazama